Sana sana. Tunamfananisha na Reza ama nikimaanisha Wembe. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tutarajie kilichokuwa bora kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo sina mengi ya kusema ila
Tuzungumzie performance ya wasanii kwa ujumla kwa siku ya leo.
Bab kubwa, bab kubwa, na ukitaka kuona utaona namna gani ambavyo wasanii kila siku wanabadilika. Matamasha ya nyuma ilikuwa ni ile mtu anashika suruali tu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wananchi, imeisha. Lakini sasa hivi watu wanakuja wakisikia kwamba amepata nafasi ya kuweza kufanya performance katika event kama ya Yanga hii wiki ya mwananchi, mtu anajiandaa. Zuchu kaja na wale wacheza dancers 200. 100? Jana tulivyokuwa tunafanya rehearsal hapa tulikosa pa kuwaweka. 200 kaja nao. Kajiuliza wao 200 watakuja kufanya nini? Kwa sababu jana walikuja sound check tu, hawakuonyesha hiki ambacho tumekiona leo. Mimi mwenyewe leo nimeona surprise, nimefurahi sana. Tunasogea, tunaenda mbele kutoka mikono juu mpaka sasa hivi watu wanakuja na maudhui kwenye event zao. Babu kubwa. Wale ambao wao wanajua eti kwa sababu ma event ya uwanjani ni lazima tupiga kelele, piga kelele, no, huko tushatoka. Kwa sababu event kama hizi zinaangaliwa na makundi mawili. Makundi ambao, kundi la kwanza ambao liko uwanjani physical, na kundi la pili ambalo liko kwenye TV. Si umenielewa? Uwanjani unaweza ukachukulia poa, lakini mtu anaangalia kwenye TV anaenjoy. Ni kitu ambacho kimepangwa, kimepangika. Kwa hiyo hongera kwake Zuchu, bab kubwa 100% kwangu mimi.
Tegemea nini labda kwa msimu ujao wa Dar Young Africa performance ambayo wameonyesha siku ya leo?
Tumemaliza tamasha hili, tunajipanga na lijalo. Namshukuru sana dada yetu Zayana na timu yake nzima. Ukisikiaga mwanamke chuma ni Zayana.
Asante sana.
Shukrani sana. Jamani, nashukuru sana.